Kitu ambacho tunaangalia ni kwamba sisi tunaitwa wanadamu wakati huu au nyakati hizi, tunatembea wakati mwingine kwenye makosa fulani, au tupo tumeambatana na roho fulani, au tupo tumeambatana na maagano fulani, au tupo tumeambatana na shida fulani pasipo sisi kujua kwamba hii shida chanzo chake ni nini. Haleluya! Hii shida chanzo chake ni kitu cha namna gani? Tutarudi kwenye kitu kinaitwa makabila. Kila kabila hapa Tanzania huwa lina asili yake, amina, lina tabia fulani ambayo limeambatana nayo. Ukiwaongelea watu ambao wanaitwa Wachaga, wana tabia ambayo ni ya kwao, amina, wana kaasili fulani ambako wako wanatembea nako. Ukiongelea watu wanaitwa Wakinga, wana katabia fulani au wana kaasili ambako wako wanatembea nako. Manake kuna baadhi ya turoho fulani ambazo zinakuwa zimeambatana pamoja nao, amina. Lakini haya ni vitu ambavyo tunasema vimegawanyika. Sasa tukiachana kwanza na ukabila, tunakuja kwenye koo, amina. Katika ukoo pia kuna vitu ambavyo tumeambatana navyo sisi wanadamu pasipo kufahamu. Kuna vitu ambavyo tuko tunasonga navyo, tunajifunza hapa kwa Adamu na Hawa kilichokuja kufanyika kwamba Adamu na Hawa wao ndio ambao walikuwa wakoseaji, lakini kitu ambacho kilikuja kufanyika, mwanadamu yoyote aliingia kwenye ile adhabu. Mpaka leo hii imefika stage kila mwanadamu ambaye yuko duniani anakula kwa jasho kama ambavyo iliagizwa katika Biblia. Mwanamke yoyote ambaye anazaliwa duniani anazaa kwa uchungu. Hasa baada ya hapo, sio kwamba imeishia hapo, kuna endelevu. Ile tunayoiongelea, tunaongelea uzao wa kwanza wa mwanadamu, ambapo Mungu alipokuwa amemuumba Adam na Hawa wakakosea. Baada ya yale makosa tukaambatana nayo mpaka sisi ambapo hatukuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo maana yake, kwa tafsiri nyingine unaweza ukasema labda nimeonewa. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema sisi hatuna hatia, kwa sababu lile tunda sisi hatujalila, lile tunda sisi hatujaligusa, lile tunda wala hatujawahi kuliona. Lakini watu ambao waliliona na walipewa amri ni Adamu na Hawa. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea katika adhabu, tumeingia wote. Sasa baada ya hapo ndipo tunarudi katika koo zetu, kwamba yawezekana umezaliwa katika kabila fulani, alafu katika lile kabila kuna roho au kuna adhabu ambayo iko inatembea, au kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia juu ya kile nchi au juu ya lile kabila. Haleluya! Kuna kitu ambacho umeambatana nacho ni cha kikabila, na ndio maana kuna asilia ambayo iko unatembea nayo. Kama kabila lenu ni la watu ambao unakuta labda ni maarufu maarufu, unakuta ni maarufu maarufu tu. Kama ni la watu ambao ni mabaili mabaili, tunaachana na makabila, tunarudi tena ndani ya nyumba yenu. Haleluya! Tunarudi tena kwenye ukoo wa kwenu ambao mmezaliwa nyie. Sasa bado mle ndani mle kuna tabia ambayo ipo. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu katika kutembea kwao kwenye nyumba yao, kwenye familia yao, wa kwanza kasoma, wa pili kasoma, wa tatu kasoma, wa nne kasoma, wote wamesoma. Kama wapo 20, wote ni wasomi. Kama wapo 30, wote ni wasomi. Wakati mwingine unakuta baba mkubwa alisoma, baba mdogo alisoma, watoto wanasoma, vijana wanasoma, mpaka wajukuu. Ile ni roho ambayo wameambatana nayo. Amina. Lakini ni roho njema. Sasa kuna wakati mwingine unaambatana na roho ambayo ni chafu. Kwa kuna mwingine ameambatana na roho, yani hata mwalimu afundishe vipi lenyewe haliwezi kaelewa. Ni mabaili mabaili, afu ni mabaili wote tu. Kama ni la watu ambao huwa wanaendelea, unakuta ni watu ambao wanaendelea endelea. Kama ni watu ambao wanasoma, unakuta ni watu ambao wanasoma soma. Amina. Kama kuna tabia fulani unakuta zile tabia kweli tukikuchunguza na wewe ambaye umezaliwa katika lile kabila unakuta kweli unazo. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini labda tuseme Mkinga asifanane na Mhehe? Kwa nini tuseme labda Mchaga asifanane na Mnyakyusa? Unakuta tu wametofautiana tu, hata kwa tabia, sio tu kwa lafuzi, hata kwa tabia unakuta wametofautiana. Amina. Nini ninamaanisha? Kwamba viko vitu kwa mwanadamu vimeambatana na binadamu pasipo yeye kujua kwamba katika asili ile uliyozaliwa, maana yake mimi nimezaliwa nikaitwa Mnyakyusa, nikajikuta tu mimi nimezaliwa tayari ni Mnyakyusa. Hasa kuna vitu ambavyo viko ndani ya Wanyakyusa, Sasa kama kuna adhabu au kuna tabia, kuna roho chafu ambazo Wanyakyusa wameambatana nazo, maana yake na wewe umezaliwa katika lile kabila na unaambatana na ile roho. Amina. Na wewe umezaliwa katika lile kabila unaambatana na ile nafsi. Kama hiyo kabila ni la kabila ambalo watu wa huko ni wazinzi vibaya mno, utasikia watu wanakuonya kabisa kwamba kabila fulani huruhusiwi kuoa kwa sababu ni watu ambao wanachepuka vibaya mno. Kabila fulani huruhusiwi kuoa kwa sababu wao ni walevi vibaya mno. Kabila fulani huruhusiwi kuoa. Yani utakuta unaambiwa vitu vya namna ile kulingana na kwamba tayari kuna roho ambazo zimeambatana na kabila ulilozaliwa. Lakini wewe sio kwamba ulitarajia au ulitaka. Amina. Hii sasa ndipo kwa mtu ambaye ameokoka anaweza akapata tabu, wakati mwingine akajikuta anaanza kupambana na roho za namna hii pasipo yeye kujua au pasipo yeye kufahamu. Anatamani viwango vyake vya kiroho viweze kwenda, lakini ile asilia ambayo amezaliwa nayo kule nyumbani kwao, unakuta mwisho wa siku inazidi kumfuatilia. Na ndio maana nikasema wiki hii itakuwa ni wiki ya kuangusha, kufyeka na kufukia. Haleluya. Isiambatane na kizazi chako, isiambatane na watoto wako, isiambatane na ndugu zako. Kwa hata saizi mimi siwajui labda Wahehe, ila nikisema mimi naenda leo kuoa Mhehe, naenda kwa mtu yoyote yule, ehe, blaza, nataka kuoa mwanamke wa Kihehe, nimempata. Sasa nataka uniambie sasa, usijithubutu. Amina. Yaani saizi anajifanya labda mwema, usithubutu. Kwa nini? Wana tabia 1, 2, 3. Anakupa mpangilio wa tabia walizonazo Wahehe. Sasa anapokupa mpangilio wa tabia walizonazo Wahehe, ni tabia wakati mwingine nzuri ama chafu. Kwa mwisho wa siku unajikuta wote wanajikuta wanaambatana na zile tabia nazo. Kwa hiyo tunaposema tunaangusha hizo roho, maana yake tunamaanisha kwamba wewe ambaye umepata neema uweze kutoka, kwa sababu utapambana sana katika maisha yako ya wokovu, utatamani sana uweze kuendelea, utatamani sana uweze kusonga. Kiroho chako kila kuitwapo leo kitazidi kuambata, kitazidi yani kuyumba yumba, kwa sababu kama kabila lenu au kama asili ya familia yenu wote ni wazinzi, maana yake ile roho lazima itazidi kusukuma. Kama asili ya ndani mwenu au kabila lenu yani ni walevi, ni asili ya ulevi ulevi, basi utajikuta wote wana asili ya ulevi ulevi. Kwa hiyo ile ni roho ambayo inakuwa iko inatembea. Sasa tunachokifanya ni kuziangusha hizo roho kwenye maisha yako, ni kuziangusha hizo roho kwa watoto wako, ni kuziangusha roho kwenye nyumba yako na kizazi chako na familia yako. Hizo roho ni kuziangusha na kuzifyekelea mbali, alafu wewe ambaye umepata neema ukabaki huru. Sasa Yesu alipokuja akabadilisha mambo ya makabila, akabadilisha mambo ya kwenu, akabadilisha mambo ya siri, akaweka neno sasa linaitwa Wakristo. Haleluya. Akaweka neno sasa linaitwa Wakristo. Amina. Wakristo. Kuna Wahehe, Wakristo, Wanyakyusa, Wakristo. Sasa elewa Wakristo. Amina. Yaani Wakristo, yani tayari ukishaokoka kiuhalisia umeachana na maagano ya nyumbani kwenu, umeachana na maagano ya familia yenu, umeachana na maagano yanayokuzunguka. Na ndio maana kabila lenu kama lina tabia fulani ama lina asili fulani ama lina matambiko ama lina kitu fulani ambavyo linaviendesha kinyume na vile Yesu anavyotaka, kinyume na vile Biblia inavyotaka, utajikuta wewe wanakutenga, wanakuambia huyu alishatoka, huyu alikwisha kuokoka, maana yake huyu sasa sio kabila letu, sio tabia yetu, hambatani na sisi. Tayari huyu amekwisha kuambatana na kabila sasa la watu wa mbinguni. Na ndio maana Yesu tunamuita Kristo. Kwa hiyo baada ya hapo sisi sasa tukaitwa Wakristo. Kama ni roho ya uzinzi iko kwenye familia, kama ni roho ya ulevi iko kwenye familia, mtu aliyeokoka ambaye tayari amejiunga katika kabila ambayo tunasema la Wakristo, huyu mtu utakuta hakuna hizo tabia tena, hakuna hayo mambo tena, amekwisha kuchenji na kubadilika, alafu amekuwa ni mtu wa tofauti. Alafu na wewe umeokoka, bado vile vitu vikawa vinakusumbua kwenye maisha yako, bado vile vitu vikawa vinakufuatilia fuatilia. Kataa kabisa kwa jina la Yesu. Bado ningeendelea kukaa kwa Wanyakyusa, maana yake kitu ambacho kingefanyika, wangetambua huyu ni mtu ambaye anaketi tu, ni mpita njia, ila sehemu anayoelekea anaelekea mbinguni, tayari amejiunga na kabila lingine la Wakristo, anakwenda mbinguni.
Tena mambo ya matambiko hawatakushirikisha tena, mambo ya maagano hawatakushirikisha tena, mambo ya kuagua hawatakushirikisha tena, kwa sababu wanatambua amekwisha kuachana na mambo ya kikabila, amejiunga na kabila sasa la watu wanakwenda mbinguni. Na ndio maana tunasema duniani tunapita. Huyu amekwisha kuachana tayari na sisi, maanake haambatani tena na sisi, kaachana na tabia zetu, amemfuata Kristo. Kaachana na tabia zetu, amemfuata Mungu. Kaachana na tabia zetu, tayari ameungana na tabia za Wakristo. Kwa hiyo huyu hatoshirikishwa katika mambo haya. Hata kama babu yenu alikuwa ni mganga Concord, anatakiwa kutolewa sadaka kila mwaka, wewe hautoshirikishwa. Ulishatoka kwenye huo ukoo. Amina. Upo jina tayari, ulishatoka kwenye ile asilia, uko kwa jina. Wako ambao wameokoka, wako ambao wanasali, wako ambao tayari wako ndani ya kabila la Wakristo, lakini jambo ambalo linaendelea bado lile kabila lao linawasumbua, bado ile asilia yao inawasumbua, bado ule ukoo wao unawasumbua, bado ule ukoo wao unawafuatilia, bado anajikuta zile tabia za ukoo wao anaambatana nazo, zile tabia wanazozifanya ndugu zake, na yeye anajikuta anashindwa, ndipo anaangukia mle mle. Sikiliza nikwambie, fuatilia sana mahali unapoferi katika ulimwengu wa roho, alafu kaangalie. Amina. Alafu kaangalie kwamba ni sehemu gani kaka yako wa kwanza, kafuatilie. Kama una kaka una dada, kamfuatilie yule wa kwanza, kamfuatilie yule wa pili. Ila kama wewe ni wa kwanza, sasa ndo kazi unayo, kwa sababu wewe ndo mzaliwa wa kwanza. Kwa wale wengine wale wanatakiwa kuangalia wewe. Amina. Kwa wewe kaangalia yule wa kwanza anafanya nini. Wakati mwingine kaangalia mpaka mama mpaka baba, tabia gani alikuwa nazo. Utajikuta unaenda mle mle. Amina. Kama baba ni msomi unakutana na msomi. Kama mama ni msomi unakuta wengine wameiga kwa mama, sasa huyu akaiga kwa mama. Hujawahi kusikia? Wakuta mtu watu wanasoma, familia yao imesoma vizuri, afu anakuambia huyu kaiga kwa mama yao, mama yao ni msomi sana. Mama ni mtaalamu, maana yake ile roho ya mama ile imeambatana nao tayari. Sasa bora imeambatana na roho ambayo ni njema, lakini kuna kuambatana na roho ambazo sio njema. Kama mama ni mtu alikuwa wa kuchepuka sana, unakuta hata mtoto anakuwa ni mtu wa kuchepuka sana. Sasa hii ni roho ambayo tayari ni mbaya, imeambatana na hiyo familia.